Tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki.
Wakati Tanzania tukiendelea kukumbuka mema na mazuri aliyoifanyia taifa hili, wakati bado tukiwa na majonzi na vilio vikitawala nyumbani kwake, nikitazama familia yake, ndugu jamaa na marafiki, huzuni iliyowakumba kamwe haithimiliki. Lakini miongoni mwa mazuri tunayoendelea kuyasema ya ndugu yetu na mpendwa wetu, rais aliyetukuka, rais aliyetumia muda na maisha yake kulipigania taifa hili, Benjamin William Mkapa. Leo nataka nikupe kisa kwa uchache, machache aliyokutana nayo kwenye maisha yake, kwenye safari yake ya masomo nchini Marekani. Je, unafahamu ugonjwa wa smallpox? Huu ni ugonjwa wa kuambukiza uliosababishwa na virusi aina ya variola. Ugonjwa huu ulisababisha mtu kuwa na vipele vingi usoni na hata sehemu za mikononi. Ni ugonjwa uliosababisha vifo kwa asilimia 30 mpaka 35 na kuathiri asilimia kubwa jamii ya watoto na kupelekea wengi walionusurika na ugonjwa huu kuachwa na makovu ya kudumu hasa katika uso. Katika miaka 1978 kulikuwa na mgonjwa wa mwisho wa ugonjwa huu na kuripotiwa nchini Uingereza. Hali iliibua swali kwamba ilikuwaje ugonjwa huu kuibuka tena ili hali ulikwisha tokomezwa. Mwanamke mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikuwa mpiga picha Janeth Parker alianza kutojisikia vizuri siku ya Ijumaa ya tarehe 11 Agasti, na ndani ya siku chache akiwa anafanya kazi katika kituo cha afya alianza kupata madoa yenye rangi nyekundu katika mgongo wake na usoni. Unajua nini kiliendelea baada ya maumivu haya? Hili ndiyo jawabu: kuwa na ugonjwa wa chickenpox, kwa maana ya tetekuwanga kwa Kiswahili. Kwa majibu hayo yalikuja kwa sababu mwaka huo 1978 dunia ilikuwa imeshatangaza kutoweka kwa ugonjwa wa ndui, yani smallpox. Majibu haya hayakumridhisha mama yake Janeth Parker. Alikuwa na mashaka kwa sababu vipele ambavyo mwanawe alikuwa anavipata vilikuwa ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa navyo wakiugua tetekuwanga. Asili sahihi ya chanzo cha ugonjwa huu haijulikani ni wapi, lakini kuna dalili kuwa kilitokea mapema sana. Nap Engine Farao Ramsey wa nne alikuwa mgonjwa wa kwanza anayejulikana kutokana na utafiti uliofanyika. Hakika ugonjwa huu ulisambaa sana na kusababisha vifo vya watu wengi huko Ulaya, Asia pamoja na Afrika. Matokeo ya ugonjwa huu smallpox yalikuwa mabaya hasa katika nchi ya Marekani, ambapo wakazi asilia waliwahi kuishi milenia nyingi bila mawasiliano na bila maambukizi kutoka sehemu nyingine za dunia, hivyo walikosa kabisa namna kujikinga. Huu ni ugonjwa wa pekee uliowahi kuwepo kwa miaka mingi na kuogopwa duniani kote. Katika karne ya 20 ilikadiriwa kuwa watu wengi walikufa sana kutokana na ugonjwa huu. Kulingana na hofu kubwa ya ugonjwa huu wa smallpox, kwa maana ya ndui, ulisababisha kuingiza hofu sana hasa kwa raia wanaotoka nje ya nchi kuweza kuhisiwa pale tu zinapothibitika dalili zake. Wakati wa alikuwa rais wa awamu ya tatu nchini Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akiwa na umri wa miaka 24, kipindi ambacho bado hajajikita sana katika siasa, kwa maana ya kwamba bado hajashika hatamu ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanafunzi kutoka Tanganyika aliwasili New York nchini Marekani katika masomo. Baada ya kuchukua taksi kuelekea kwenye makazi ya sehemu ambayo wametengewa wanafunzi, majira ya usiku alianza kuumwa na hatimaye kupelekwa hospitali, wakahisi anaumwa na ndui, hali ambayo ilisababisha taharuki na kuwekwa mfano wa kizuizi au karantini kwa kuepuka maambukizo ya ugonjwa huu kwa watu wengine, huku akisubiri majibu ya vipimo vilivyofanyika. Na baada ya vipimo kufanyika, ikathibitika kuwa aliyehisiwa kuwa na ugonjwa huu wa ndui ameruhusiwa. Na hii ilionyesha kuwa mwanafunzi Benjamin William Mkapa kutoka Tanganyika kuja kusomea masomo yake ya sheria nchini Marekani, ambaye aliwasili hapa siku ya Jumanne, ambaye hapo awali ilisemekana na ugonjwa wa smallpox na kusababisha watu 3,000 waliokuwa karibu naye kuwekwa karantini. Hatimaye akatolewa kutoka katika hospitali hiyo ya Bellevue, na ndipo jopo la madaktari wakatangaza kuwa vipimo vinaonyesha kuwa Benjamin Mkapa hana ugonjwa wa ndui. Unaweza ukajiuliza maswali mengi kuwa kumbe masuala ya karantini hayakuanza kipindi hiki cha korona. Ni kweli, kwani kumeshawahi kutokea magonjwa mengi tena yenye kuambukiza na kusababisha athari kubwa. Mheshimiwa Benjamin Mkapa hatimaye aliingia kwenye kisanga. Ndiyo, Alikuwa anaumwa, lakini sio ndui kama walivyodhani, ni tete kuanga, na miongoni mwa hayo ni ugonjwa huu wa smallpox. Hivyo ni baadhi ya visanga alivyoweza kupambana navyo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa wakati wa uhai wake. Ujasiri wake haukuanza juzi wala jana. Kujitoa kwake kwa taifa hili, kutafuta elimu mataifa ya mbali, kuja kulitumikia taifa lake ni sehemu ya kumbukumbu bora aliyowahi kuiacha kwenye maisha yake. Ni kiongozi jasiri aliyetumia sana akili yake kuhakikisha taifa lake linakuwa salama kipindi chote. Rais wa watu wanyonge, rais aliyejitoa na kujituma kwa ajili ya taifa lake. Na ndiyo maana jamii ya kimataifa ilimpa cheo mwanadiplomasia mwenye uelewa wa mbali zaidi, na Tanzania tukamwita mzee wa ukweli na uwazi. Nenda Benja, nenda baba, nenda rafiki, tutaonana baadaye. Makala hii imeandikwa kwa ushirikiano wa Rajabu Msangi na Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.